Mtazamaji popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Hujambo na karibu katika Shajara ya Pendo TV awamu ya saa 1. Jina langu Asami Masi. Habari inayotufungulia ni kutoka kaunti ya Kakamega ambapo gavana wa Kakamega ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango katika baraza la magavana nchini ameisuta kampuni ya miwa ya West Kenya kwa kushirikiana na baadhi ya wanasiasa eneo la Magharibi kupiga vita ustawi wa kampuni ya miwa ya Mumias, huku akiapa kusimama na mwekezaji mpya Sarai Group aliyezabuniwa kampuni hiyo ili kuhakikisha kufufuka kwa kiwanda hicho cha kusaga miwa.
Tunategemea mambo ya miwa. Hivi sasa kampuni ya Mumias Sugar imefungwa for 2 weeks kwa sababu hakuna miwa. Hiyo ni changamoto ambayo nenya bandu banje ba Mumias East khurache mikhonye kwa wingi, kwa sababu bei ya tani moja at least because of Mumias Sugar balipirenye shilingi 5,550. Lakini kuna matapeli ambao wameingilia to frustrate the revival of Mumias Sugar, starting with West Kenya. West Kenya hawana miwa. Juzi tumeona wamefufua tena kesi ya kusema ya kwamba Mumias Sugar must be shut down. Abaninga bena basapota kweli? Na tunajua wanasiasa wameingilia hapo katikati, wamepeleka kesi kotini, wanasema Sarai Group must quit Mumias Sugar. Sisi kama viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi tunasema we don't support West Kenya to come and start frustrating Mumias Sugar. Wabakazi nucleus yabo yohabe mikhonye. China bwene. We cannot allow a company ambayo haina nucleus kuungana na matapeli kule juu, alafu wanasema Mumias must be shut down. Sisi kama watu wa Mumias na Kakamega County, we are standing in solidarity with Sarai Group ili afufue kampuni yetu ya Mumias Sugar. Kwa hivyo those who are using or misusing the courts, tunajua wanasema at CEO ambaye ni Stephen Kihumba to be cited for contempt. Ameshalipa pesa 100,000. The same courts wanasema he must be arrested and jailed for 6 months kwa sababu wamepewa pesa na watu wa West Kenya. We want justice to be done kwa watu wa Mumias. Let Sarai Group be given an opportunity of reviving our company. That is a position ambayo sisi kama viongozi who want mambo ya maendeleo so that at least kampuni yetu ifanye kazi. So we are putting on notice all those matapeli ambao wanashirikiana na West Kenya to frustrate Mumias Sugar. Your days are numbered. Your days are numbered. Na sisi kama viongozi, we are not going to sit back and see our company being frustrated by all those fellows ambao hawataki watu wa Mumias kuwa na maisha mazuri.
Na tukisonga mbele ni kwamba muungano wa wahubiri kaunti ya Nairobi wamemtaka Rais William Ruto kuwahusisha katika utunzi wa sheria zinazohusiana na masuala ya kidini, huku wakilalamikia kuwa serikali inawachagua viongozi kutoka madhehebu makubwa nchini. Katika mkutano wa dharura Dagoretti Kusini, wameongeza kuwa wachungaji wanaokashifu sheria wasiwe chanzo cha wachungaji wengine kutiwa adhabu.
Tumekemea upumbavu wa kiroho katika jina la Yesu. Tumekemea upumbavu wa kiroho katika jina la Yesu. Tumekemea upumbavu wa kiroho katika jina la Yesu.
Sisi kama wachungaji wa kanisa za kiroho hatujakataa sheria za serikali, tunakubaliana nazo, lakini kuna baadhi ya vitu hatutaki kukubaliana nazo kabisa kisheria ya kikanisa ama kiungu. Ni ngumu sana kuregulate kanisa. Kanisa ni kiungo cha Mungu kutoka mbinguni na ni ufunuo Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu.
Ni ngumu sana serikali kugovern kitu Mungu amezalisha. Hapo ndio tunaomba serikali, unapotengeneza sheria zako kama serikali au kama sisi tukikuja kusaidia kutengeneza sheria, lazima pia tukumbuke hii ni mambo ya kanisa, ni kitu kinazaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mimi yangu la kwanza ile ningetaka kuongea kuhusu haya mambo ambayo imetokea ya huyu ambaye anaitwa mhubiri ambaye ni Mackenzie. Kuna kitu ambaye hata sisi tunaona inatuchanganya kwa sababu yeye ni mhubiri vile mnataja, lakini hatuoni, hakuna mhubiri anaweza fanya lile kazi ambaye inafanywa mahali pale ama ile amefanya mahali pale, kwa sababu hata kwa Biblia hakuna kitu kama hiyo. Mtu hawezi kuua awe mchungaji. Kwa hivyo mimi ile kitu ningetaka kuuliza ni moja, tuache kuchanganywa pamoja na mtu anaua watu.
Na kama hili jambo la Shakahola, ningesema jambo moja ya kwamba hata hawa watu waliokuwa wanaenda kule hawakuwa wanaenda kukufa, walikuwa wanaenda kutafuta mazuri, walikuwa wanaenda kutafuta at least kama yale maisha wanaishi yanaweza kuwa yanapanuka kwa sababu ya haya maombi, kwa sababu ya hii miujiza ambao wanaahidiwa, nao wakajipata katika kifo. Ningetaka kusema ya kwamba ile kitu inasukumia watu kuenenda kutafuta miujiza ni ile hali ambayo tuko katika nchi yetu ya Kenya. Ile hali ambayo tuko, hata kulisha watoto ni ngumu. Wakati mwingine watu wengi wale tunaishi hapa Nairobi ni watu wa kukomboa manyumba. Uko na watoto 5, watoto wanasoma, unataka wakule, unataka wavae, unataka kulipa nyumba na unataka kila kitu kiendelee. Ni nini itazuilia wewe kuenda kule Shakahola? Kwa sababu umesikia kuna miujiza. Ni nini itakuzuilia hata kama sio Shakahola kwenda mahala pengine ambapo umesikia kuna unga, kuna nguo, kuna vitu za bure? Utajipata kwa sababu ya ile shida ambayo iko, njaa, mambo mengi yako, utajipata katika ile hali. Na sasa katika ile hali sasa utajipata badala ya kupata mazuri umeangamia. Sasa ningesema ya kwamba ile hali ambayo tuko kwa wakati huu ndio inasukumilia Wakenya wengi kuenenda katika mambo kama hayo.
Hata nyinyi watu wa media mnajua hakuna mchungaji anaweza kufanya kitu kama mambo kama jinsi huyo mtu alivyofanya. Wachungaji wote hawezi kuwa ni wabaya, na yule mmoja alikuwa ni mbaya. Kwa upande wa judiciary tuliona jaji moja anafanyishwa kesi ile yao pamoja na Sonko, na akapatikana ako na makosa ya kuchukua hongo. Kwa nini hatukuunda tume ya kutengeneza sheria ya kuchunguza na kutengeneza sheria zingine mpya za judiciary? Kianjokoma tuliona askari wanaua watoto wawili. Nyinyi mnatupeaga hizi habari, sisi huzipata kwa magazeti na pia tunasikiza radio zenu na tunaona TV zenu. Kwa nini hatukuunda jopo la kutengeneza sheria zingine za askari ndio wasio wanabeba bunduki hovyo hovyo na wasio wanaua watu kiholela holela? Haya mambo tumeyaona. Hiyo ni machache ambayo tumeona ya kwamba tunaweza kutaja, lakini ni mengi tunaweza kuyataja. Kwa hivyo huyu mtu mmoja anayejifanya ni mchungaji na sio mchungaji, yeye ni mkora, mwizi na hata muuaji. Sababu kama mtu ni mwizi anakuambia uza mali yako, kuja utapata muujiza ama utaenda kwa Mungu. Hakuna kitu kama hicho katika Biblia.
Na kwingineko ni kwamba gavana wa Busia Paul Otuoma pamoja na kaimu kamishna wa kaunti hiyo Kipchumba Ruto waliungana na wenzio wa Siaya kuzuru ziwa Kanyaboli, ambapo kwa kauli moja wametaja kuporomoka kwa ukuta wa ziwa hilo kuwa jambo la dharura ambalo limepelekea shule pamoja na mashamba kuharibika.
The technology, the system that we're using to repair this dike is exactly the same as we used in 2021 when those major breakages in the Yala dike occurred. It's exactly the same process. We first of all build a temporary dam, what we call a coffer dam, to retain the water while the main repairs using the correct material take place on the dike itself.
So we are going to go appeal to the NYS, the military through the regional commissioner, to bring the engineers here, because this is an engineering nightmare and it must be remedied as quickly as possible, because the downstream Settlements, crops, animals are affected. Upstream, the lake is receding.
So what we've done as a county, we've done detailed assessment of the status report, and we have already agreed, because this is a cross-cutting disaster affecting both Busia, Siaya.
It has created an environmental and human disaster downstream, both in Budalangi, where nearly two wards have been submerged underwater, schools, farms, they are all underwater, and we were there yesterday. And we thought we were trying to mitigate that side, only to realize that there is a disaster that has happened here. So this Oxbow Lake is draining very fast because of this flow, and we need immediate intervention.
Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wa elimu amezindua uteuzi wa vyuo vikuu vya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita. Uteuzi huu unajiri wakati ambapo vyuo vikuu vinakabiliwa na mzigo wa deni wa bilioni 61.1 huku mabadiliko ya mfumo wa kozi ukitarajiwa kutolewa.
As announced by the President, at least 45,000 students from needy and vulnerable backgrounds will access university education without paying any fees, as the government will meet their full costs of education. And I repeat that if one wants to join a private university and makes a choice that he wants to join any one of our private universities within Kenya, we will be able to place him or her in that private university, but we government will not be able to give scholarship. The grant that we give, the scholarships be given to public universities, and those who wish to join private universities will only access loans from Higher Education Loans Board.
Kutoka kwa habari hiyo ya elimu tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tunakupasha zaidi. Kuza Awards 2023 is here. To vote for Pendo TV is your favorite free-to-air TV in Kenya. SMS the word Kuza to 15601 and follow the prompts. 15601. The voting procedure is free of charge at no cost. Remember, the voting ends on 28th May of 2023 midnight. To vote for Pendo TV, simply SMS the word Kuza to 15601. Pendo TV, furaha kwa jamii.
Kuza Awards 2023 ipo hapa nasi. Ili kupiga kura na kuichagua runinga ya Pendo kama runinga bora, tuma neno Kuza kwa nambari 15601, 15601. Upigaji kura ni bure kabisa, kwani hutatozwa ada yoyote. Kumbuka, ni neno Kuza kwa 15601 na ufuate maagizo. Upigaji kura huu utakamilika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 6 usiku. Pendo TV, furaha kwa jamii.
Kwa majina naitwa Bishop Sofia Malenya wa makanisa ya Faith Believers mchini Kakamega. Pia mimi ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha Pendo TV. Nakukaribisha mtazamaji mpendwa ukajiunge pamoja nasi kwa ajili ya kuendeleza Pendo TV kupitia kwa mawaidha yako pamoja na kufanya partnership nasi ili tukaweze kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Kama wewe ni mwimbaji na uko na nyimbo ungependa zifanyiwe promotion, kuna nafasi kama hiyo kwa kituo hiki cha Pendo TV. Kama wewe ni mhubiri, kuna nafasi yako hapa kwa Pendo TV. Unaweza leta mahubiri yako ili ikaweze kuokoa watu wengine wakaweze kukombolewa. Kama uko na tangazo lolote hata la vifo unaleta, alafu tutakutangazia kwa Pendo TV. Pia sisi Pendo TV ni watu ambao tunapenda sana kushirikiana na wenzetu, maana maandiko inatuambia kwamba kupendana ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ndiposa nimechukua fursa hii kukaribisha wewe mtazamaji mpendwa, ukaweze kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kuendelesha Pendo TV. Pia sisi ni watu ambao tumefungua kituo hiki masaa hii yote 24 ukikuja, lakini kuongea na sisi ukuje mchana kuanzia saa 2 hadi saa 11. Tutasaidiana, tutasikia ushauri wako, na pia kama uko na jambo ambalo ungependa tusaidiane na wewe, tutakusikiliza na tutaelewana kwa ajili ya kusaidiana. Najua ya kwamba wewe kama mtazamaji wa Pendo TV huwa unabarikiwa sana na vipindi vyetu. Vipindi vyetu ambao unatazama kila wakati, najua kuna kile ambacho kinakujenga na kinakubariki. Pia unaweza kuwa hata na hospitali, shule na ungependa ikaweze kujulikana, hata college. Tunakukaribisha mahali hapa, tutakutangazia kwa upendo wa Yesu Kristo ili ikaweze kufaulu na kunawiri. Mungu wa amani akubariki sana unapo tafuta nafasi kwa ajili ya kututafuta. Ofisi zetu siko Kakamega, Mumias Road, mahali inaitwa Shianda. Ukitoka Kakamega ukienda Mumias, hii njia kuenda Bungoma, utafika mahali penye inaitwa Shianda. Hapo utaangalia mkono wako wa kushoto, ofisi zetu ziko kwa barabara. Utaingia pale, kuna wapendwa wako mahali pale, watakusaidia kwa njia ya upendo, kwa njia ya amani. Karibu sana, Mungu wa amani akubariki.
Kuza Awards 2023 ipo hapa nasi. Ili kupiga kura na kuichagua runinga ya Pendo kama runinga bora, tuma neno Kuza kwa nambari 15601, 15601. Upigaji kura ni bure kabisa, kwani hutatozwa ada yoyote. Kumbuka, ni neno Kuza kwa 601 na ufuate maagizo. Upigaji kura huu utakamilika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 6 usiku. Pendo TV, furaha kwa jamii. Na mtazamaji wa Pendo TV, karibu tena. Na katika kaunti ya Bungoma ni kwamba wakazi pamoja na baadhi ya wafanyakazi wa hospitali ya kimisheni ya Lugulu waliandaa maandamano ya amani kulalamikia huduma duni kwenye hospitali hiyo na pia kucheleweshwa mishahara kwa zaidi ya miezi mitatu. Mwanahabari wetu Christine Msundi amekita kambi maeneo hayo na kutuandalia habari kwa kina.
Wakiongozwa na Chris Kusimbo wamehoji kuwa usimamizi wa hospitali hiyo haujalipiwa wafanyikazi kwa zaidi ya miezi mitatu na hivyo kupelekea kulemaza huduma kwenye hospitali hiyo inayomilikiwa na kanisa la Kimarafiki. Wakazi wamelalamikia kutengwa kutokana na ajira na kutaka usimamizi kuzingatia masuala muhimu na kuhakikisha kuwa matakwa yao yanazingatiwa. Hata hivyo, usimamizi wa hospitali hiyo kupitia Grace Hayota umesema kuwa wagonjwa wengi hulipia huduma zao kupitia bima ya afya na kwa miezi tisa pesa hazijapokelewa kutoka kwa serikali na hiyo kucheleweshwa kwa mishahara, japo wako mbioni kutafuta namna ya kuwalipa, masuala ambayo baadhi ya wanaotumia bima wameunga mkono.
Sisi ni wakaazi wa hapa mahali. Huyu mama ameconcentrate kwa mochari, amekataa concentrate kwa hospitali, ameandika watu wake peke yake. Sisi hapa kama community tumesoma, tuko na makaratasi, tukienda kuomba kazi anatuambia hakuna kazi. Baadaye tunaona ameandika watu wake kutoka kwao na marelatives wake. Sasa hiyo maneno tumekataa kama community, tunataka aende.
Wakati ameingia hapo hospitali imekuwa sawa kabisa. Ameendelea, ameuza mang'ombe huko chini, zero grazing, hakuna mang'ombe. Amekuja hapa anaweka viazi, anatoa napier grass, anatoa viazi, anatoa napier grass, anaweka viazi. Mwisho anatuwekea mahindi. Mwisho ukienda hapo ndani hakuna wagonjwa. Mgonjwa akiwa ukikuwa na emergency ya mgonjwa upeleka hapo ndani, ukifikishwa, akifika tu hapo namna hii wanampatia painkiller, yani Panadol. Mwisho yake wana expect moja lifanye kazi, na wakati moja linafanya kazi au watu wa moja tena, yani ni kama ni biashara, sababu wanafanya na hao na huyu administrator anaitwa Grace Haoya. So sisi kama community tunaomba gavana wetu Lusaka, hii nini yote yenye iko hapa hivi ing'olewe yote kuanzia juu mpaka chini, mpaka madaktari walipwe. Madaktari wako na madeni huku nje, wanakopa mamboga za watu, wanakopa maziwa, hawalipi. So tunaomba gavana wetu mahali penye huko utusikize sisi kama community, tumechoka na huu uongozi wa Lugulu.
Wananchi wamesema kuwa wengi wanaoumia. 1 2 3 first tena na last, sitarudia tena masi. Wakiongozwa na Chris Kusimbo wamehoji kuwa usimamizi wa hospitali hiyo haujalipiwa wafanyikazi kwa zaidi ya miezi mitatu na hivyo kupelekea.
Na tukisonga mbele ni kwamba Wakenya wamezidi kulalamikia mzigo wa ushuru huku wakitaka serikali kupunguza bei za bidhaa muhimu, kwani serikali haijatekeleza ahadi ambazo Rais William Ruto alizitoa wakati wa kampeni.
Tungeomba rais wetu afanye kama Uhuru alipokuwa anafanya, juu wakati wa Uhuru tulikuwa tunaona mafuta inapanda, serikali inalipia kila mtu shilingi 20 kwa kila lita, mafuta ya chakula vile vile, shule vile vile. Saa hizi ni kama ng'ombe imekamuliwa na mikono, imeisha mafuta, imekamuliwa na price, imeisha mafuta, sasa inafungwa na vice, ile kitu ya kushikanisha chuma. Hii ng'ombe na ng'ombe ni Wanjiku, Ameisha na ameisha kabisa.
Tunashindwa, tunalilia serikali kwa vile mambo iko juu zaidi, iangalie mambo ya mwananchi wa kawaida, kwa maana tulichagua serikali yetu na kupenda kubwa, na saa hii tumefinywa na tumeishi sana.
Saa hii hata kuenda kuchukua mtumba inanishinda kwa sababu nashindwa nitalipa 300 ya fare, alafu nirudi niende nichukue mtumba, nikirudi chukua nirudi nilipie, na inalipishwa bei gani?
Na kwingineko ni kwamba msimamizi wa mazingira Nyandora Josiah, kaunti ya Homa Bay, amewataka wale wanaomiliki mashamba ya kutoa mchanga kuwa na leseni ya kuhakikisha kwamba zoezi linaloendeshwa liko chini ya mazingira bora.
So my name is Nyandoro Josiah, County Director of Environment, NEMA in Homa Bay County. Now, on 14th of May, a young man by name Jacob Ochieng died in Kajiei. This boy is a Form 2 student in Kajiei Secondary School and actually was harvesting sand in an illegal site. When we got word about the whole process, so I swung into action with the DCC for Rachuonyo North and the OCS for Kendu Bay and got to the site. At the site, we found a very deplorable state where there were gullies that have been created as a result of sand harvesting. Now, being the fact that the harvesting or the site had not been licensed by NEMA, we arrested the landowner called Magdalene Atieno, took her to the police station in Kendu Bay, and she's being presented to court today to answer to charges. It's important to mention that sand harvesting has been a big issue in Homa Bay. And we've always said that Homa Bay is blessed with the many minerals and resources. But unless we harvest them sustainably, then we might not benefit and we might expect more deaths as a result of that. It's important to mention that in order for a sand harvesting site to be licensed, we require to have an environmental impact assessment from NEMA, and then after the license, the harvesting goes on until a time when it is concluded so that we do rehabilitation, which means returning the environment as near as possible to the original state before the harvesting started, which is not happening here. So while we look at revenue streams, while we look at cess, I would that we also look at the environmental sanctity so that we have the clean and healthy environment which is enshrined in Article 42 of the Constitution of Kenya 2010. Now, sand harvesting, or sand generally, is a very powerful, powerful natural resource which is used for many other facilities, including the offices which NEMA is using. Now, since 2019, we talked about a ban to illegal sand harvesting or unregulated sand harvesting. And as per the plan that we laid yesterday, actually we shall never rest until there is sanity in sand harvesting, because we shall have a mapping of all the people on whose land sand harvesting has taken place, and then we'll arrest one by one and charge them in a court of law until such a time when there is sanity in terms of sand harvesting. Now, to the people on whose land sand is, actually we require a simple thing. Sand is very good, it's a resource. We require these guys to do an environmental impact assessment, get a license. In the report, it gives the mitigation measures for all the negative impacts associated with sand harvesting, and the mitigation measures even at a time when somebody has concluded the whole process of sand harvesting.
Na katika shajara kimataifa ni kwamba miaka kadhaa ya mapigano na mzozo ambao umevuruga kabisa maisha ya watu katika jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki ya Kongo, ikipelekea maelfu ya watu kukosa makazi huku wengine wakitafuta sehemu ya kujihifadhi, bado inazidi kuendelea.
Miaka kadhaa ya mapigano na mizozo ambayo imevuruga maisha ya watu katika jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa Kongo umesababisha maelfu ya watu kukoseshwa makazi huku wengi wakitafuta makazi katika kambi za watu wasio na makazi ndani ya nchi IDPs. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini DRC ICRC mjini Goma linajitahidi kutoa msaada ya dharura ambayo inahitajika sana na wakimbizi, lakini mkuu wa CICRC mwenye ujumbe mdogo katika mji huo wa Goma, Anna Sylvia Linder, amesema kazi yao huko mashariki mwa Kongo ina changamoto huku kukiwa na uhaba wa ufadhili.
We have been
Mizozo yote hii imekuwa kama changamoto. Ninazungumzia kuhusu idadi ya watu wasiokuwa na makazi. Hilo limevuka kila uwezo wa taasisi yoyote ya kimataifa.
Kwa hiyo lazima wakati wote tufanye kazi pamoja.
And yes, with a lot of needs, a lot of financing.
Fedha nyingi zimepelekwa Ukraine kwa mfano katika mizozo mingine. Kwa hivyo ufadhili mdogo unakwenda DRC kwa sababu imekuwa ni kama wa muda mrefu. Kama ulivyoeleza mzozo, hasa hapa upande wa mashariki.
Nilikimbiaka juu ya vita ya M23, walifika kwangu Karenga, bakatupa kibombi kaanguka kunyumba yangu, kisha tukakimbia. Sikutosha na kitu kimoja.
Mkimbizi wa kwanza wa Kichanga alikuwa na watoto yake 6. Mkimbizi mwingine wa Nenero alikuwa na watoto yake 7. Mkimbizi mwingine wa Mweso alikuwa na watoto yake 8. Na mie bangu 4, na bibi na bwana, bibi na bwana, mumwa tu alikuwa hana bwana.
Mzazi yake Samia aliendaka na bonye, aliendaka na bwana ingine watoto bababa ya leo habajuake kuchunga mtoto ya bibi. Njo alikatala mtoto kwenye baliendeaka Mambasi na ule bwana ti leo.
Nikiripotia Shajara ya Pendo, Shajara Kimataifa, jina langu ni Mnyekenye Edwin.
Shajara hiyo ya kimataifa ndio inatufungia habari zetu awamu hii ya saa 1 asubuhi. Kumbuka utakuwa naye Christine Msundi ifikapo awamu ya saa 7 mchana. Umekuwa nami Asami Masi. Kuza Awards 2023 is here. To vote for Pendo TV is your favorite free-to-air TV in Kenya. SMS the word Kuza to 15601 and follow the prompts. 15601. The voting procedure is free of charge at no cost. Remember, the voting ends on 28th May of 2023 midnight. To vote for Pendo TV, simply SMS the word Kuza to 15601. Pendo TV, furaha kwa jamii. Kuza Awards 2023 ipo hapa nasi. Ili kupiga kura na kuichagua runinga ya Pendo kama runinga bora, tuma neno Kuza kwa nambari 15601, 15601. Upigaji kura ni bure kabisa, kwani hutatozwa ada yoyote. Kumbuka ni neno Kuza kwa 15601 na ufuate maagizo. Upigaji kura huu utakamilika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 6 usiku. Pendo TV, furaha kwa jamii.